Uko na Simba na Yanga na tunaona uko damu damu Simba kabisa.
Yeah.
Kipi cha kuambia wana Yanga kabla ya kwenda kwenye mchezo wenyewe?
Mimi siwaambii wana Yanga, niongee na wana Simba.
Ndio.
Wana Yanga watusubiri dakika 90 ndio watajua ukubwa wa Simba na nini Simba leo walikuwa wanataka kukifanya hapa Lupaso kwa Mkapa.
Ndio bwana, wao wanakwambia nyie mna mzungu, wao wana Aziz Ki. Tuanzie hapo kwanza, wewe wapi ambapo unaona kuna kashikashi?
Aziz Ki wa kawaida sana, kwa sababu bila Simba kucheza na ASEC Mimosas wasingemuona Aziz Ki. Aziz Ki wa kawaida tu. Sisi hatumwangalia Aziz Ki. Tunachoangalia Simba Sports Club ni kwamba leo lazima tuchukue ngao ya jamii, ndio tunaanza mipangilio yote kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Wanasema hata ninyi mlikuwa mnamtaka Aziz Ki, lakini kwa vile mmemkosa sasa hivi mnamponda.
Hatumpondi Aziz Ki. Unasikia? Sisi mchezaji wa kawaida sana. Pesa waliomlipa ni kubwa kuliko uwezo walionao wa mpira. Ndio maana tuliachana naye. Na sisi hatuwezi kuhangaika na mchezaji mkubwa kama vile, alafu anataja pesa, anataka kuwakomoa watu. Ndio maana waliishiwa pesa, walishindwa hata kwenda kwenye season.
Unadhani ni kipi ambacho hasa unaweza ukaona utabiri wako kilichowafanya Simba kumuuza tena Bernard Morrison wakati walimsajili kutoka Yanga?
Hatukumuuza Bernard Morrison, tumemwacha.
Ndio, kumwacha sehemu.
Angalia utofauti wa kumuuza mchezaji na kumwacha.
Ndio.
Bernard Morrison tumemwacha kutokana na tabia zake za ajabu ajabu. Simba inatakiwa mchezaji uwe na nidhamu, uwe na heshima kwa viongozi, hata kwa wachezaji. Tulimpenda sana Bernard Morrison, lakini tabia zake zimetushinda klabu ya Simba.
Lakini kiwango chake kinawatisha leo.
Akitutishi kiwango cha Morrison. Morrison ni wa kawaida sana. Morrison ni wa kawaida sana. Ndio maana tukamleta mbadala wake mtu anaitwa Okwa. Sawa. Kwa hiyo sisi hatuna shida na Morrison, mwache aende. Alikuwepo huko, amerudi, mwache arudi. Unajua ukimfuga nyani kuna siku atakumbuka pori lake, na kunguru afugiki. Ukimfuga kunguru we mchawi.
Kushinda kwenu kwenye mechi ya Simba Day na wao kufungwa kwenye wiki ya Mwananchi, imeonekana ninyi mmejiamini zaidi na kuona kwamba kumbe wao ni wa kawaida na ninyi ndio mko juu.
Sisi tunajiamini miaka yote, ndio maana sisi majianti wa Afrika Mashariki. Sisi ndio wakubwa wa Afrika Mashariki. Sisi ndio wakubwa wa Tanzania. Ndio maana hata CAF walivyokuja wameweka mkutano, waliwaita Simba, maana ni wakubwa katika Afrika. Wadogo wote wamebaki wanapiga kelele, hatujaitwa. Kile kilikuwa sio kikao cha harusi, ile ilikuwa ni mambo ya Simba Sports Club.
Wanasema TFF ndio wamewabania bwana, lakini walitakiwa waitwe kwa sababu nao ni wakubwa hapa nchini.
TFF hawajatubania TFF, wala hawabania wale, ni kutokana na nidhamu zao mbovu, ndio maana wameshindwa kwenda uwanjani.
Wengine wanasema, wengine mitandaoni huko, labda mmeogopa mkiona mnaenda na Yanga kwa chochote kinaweza kutokea.
Tunawaogopa vipi? Mbona hawajaitwa? Kwa nini sisi tumeitwa? Sisi tumeitwa na CAF, mbona wao hawajaitwa? Ya kawaida sana, wajipange, watusubiri, watuache na ukubwa wetu.
Kwa jirani yako umekubali kabisa kumwacha kwenye mashindano haya ambayo umeingia nyewe kutoka Tanzania pekee yenu.
Nimekwambia ndio anaingia kwenye mashindano makubwa. Tutaangalia nani anashuka kwenye boti, anayemaliza mpaka Zanzibar au kuna mtu anashuka Nungwi.
Yeye ndo ameonekana, draw yake inaonekana ndo nyepesi zaidi kuliko ninyi. Ninyi kweli inaonekana ngumu.
Amepewa kundi jepesi ili baadaye aingie kwenye moto. Mwache asogee, kuruka ruka kwa maharage ndiyo kuiva kwake.
Kwa hiyo mwaka huu namuona akiingia kwenye hatua makundi.
Hana jeuri ya kutoboa kwenye makundi. Kwenye makundi wanaingia wanaume, magiant ndio wanaingia kwenye makundi.
Kila la heri, maneno matatu ya kuambia Simba kabla mchezo, labda na utabiri wako tuambie halisi, labda unaweza kutoka na ngapi?
Wanakufa 2-0, tukutane baada ya mpira kuisha, mtanitafuta.
Nani anaingia? Nani anaingia kambani?
Nimesema wanakufa 2-0. Sisi hatuna mfungaji maalum, hata mabeki wanafunga. Shomari Kapombe anaweza akawafunga.